Mchezo. Naam, tupo nyumbani kwa mzee George, tumemtembelea kuja kupata komenti mbalimbali kwa kile kitu ambacho kinachoendelea kuhusu uchaguzi wa kumpata rais wa TFF ambayo sasa hivi anakaimu Wallace Karia. Yamekuwa mambo mengi sana ambayo yanaozuka, wengine wakitaka kwenda kumshtaki Wallace Karia kwa kuwa na endorsement nyingi kuliko wenzake, nikimaanisha vyama vya soka vya mikoani vimekuwa vimemdhamini yeye kuliko mtu mwingine. Ndio maana endorsement kwamba wadhamini wanabidi wawe wengi katika virabu. Alikuwepo mgombea Ali Mayai kutokea Yanga, lakini amepita katika nyanja mbalimbali za uongozi ikiwemo katika sekta za michezo za serikali. Ndio maana wamempa kipaumbele kikubwa, huenda akawa ana compete na Wallace Karia, lakini shida ipo hapo kwa Wallace Karia mpaka wengine wakiwatuma wanasheria wake kwenda kumshtaki. Nipo na mzee George, tuone komenti zake atatoa vipi. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, usisahau kucomment, kudrop, lakini kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Mzee George, shikamoo.
Marahaba kijana wangu, habari ya majukumu, habari ya kazi zako za kila siku. Nimefurahi leo umekuja mpaka nyumbani kwangu.
Tumefika nyumbani leo.
Hichi kimenifurahisha sana kwa sababu si rahisi, naona mmenipa upendeleo sana kusema tumfuate mzee, labda anaweza akatupa mawili matatu.
Ndio kabisa.
Mimi nimefurahi, karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani. Siku nyingine mkitaka comment mkanifuata kama hivi weekend tuko nyumbani. Unajua sisi wengine hatuna starehe nyingine.
Ndio.
Hatuna starehe ya pombe, hatuna starehe ya muziki, dansi, si starehe tu mpira. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiri kuangalia hizo mechi zingine.
Ndio.
Lakini hilo lililotokea la uchaguzi wa TFF, kwanza niseme nimefurahia uchaguzi ufanyike.
Ndio.
Lakini vile vile nisikitike kwamba uchaguzi wenyewe unafanyika katika hali ya mizengwe. Kwa sababu ili vuguvugu la Karia mpaka anafikia hatua hiyo anachukua endorsement. Endorsement maana yake ni udhamini. Amebeba udhamini 46, amebakisha sijui nafasi moja. Nilikuwa nafuatilia kwa makini mpaka nikapata kitu.
Ndio.
Sasa mimi ufuatiliaji wangu swala la uchaguzi wa TFF, niliona fitina kwanza ilitengenezwa siku ya uchaguzi, mkutano wa TFF kule Arusha.
Ndio.
Pale ndio niligundua kuna kitu kimetengenezwa.
Okay.
Inaonekana mazingira ya Karia kugombea tena na kubeba udhamini wa nafasi zote 46 ulianzia Arusha. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu baada ya mkutano ule mwishoni kulikuwa na maoni. Rais Karia alisema, jamani, kuna miongoni mwa kiongozi wa klabu hapa moja ana jambo lake anataka aliwasilishe kwenye mkutano huu, lakini mimi silijui. Yani Karia anasema yeye alijui. Kwa hiyo akammention Bwana Mangungu. Sasa ile kiitifaki au kipolitically unakuta tu kama zengo lilitengenezwa na Karia alikuwa akijua nini Mangungu anakwenda kukizungumza. Japokuwa siku ile kwenye mkutano akawa anasema hivi, sijui ana jambo gani. Nilijaribu kumuuliza atueleze, lakini hakutueleza. Mimi niseme kwamba kuna hali fulani ilitengenezwa. Mangungu akasimama pale akasema, bwana, tunaona uongozi wa huyu bwana, basi hakuna haja aendelee yeye kuongoza kwa sababu mpira wetu umetulia kwa kipindi kile. Kwa kweli hoja ile ilikuwa supported na mwenye nani, rais wa Yanga Engineer Hersi, naye alisema naye anaafiki wazo la bwana Mangungu kwamba huyu bwana aendelee. Sasa pale ndio shida hii ilipoanzia. Watu wanadaka juu juu. Shida ilianzia pale. Manake baada ya kupendekeza vile, kwa hiyo wale wote wale waliokuwa mle walimuunga mkono bwana Karia. Unaona? Sasa kikanuni ilionekana kwamba huyu bwana ana haki ya kuchukua nafasi zote kwa sababu amemuunga mkono. Lakini kama walimuunga mkono, mimi nilitarajia TFF wametangaza uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Nilitarajia mimi kwamba uchaguzi ule ungekuwa angalau ungechukua hata 1 month, kwa mawazo yangu, kwamba watu wajaze fomu, watafute nani hela za kulipia ile nani kununua fomu, wajaze kwa wakati, wapende uhuru wa kwenda kufanya usajili na kupata udhamini na kila kitu, then uchaguzi ungetangazwa. Lakini unaona uchaguzi walisema utachukua fomu tarehe 13 mwezi wa 6, lakini kurudisha Ijumaa juzi, sijui tarehe 20 tarehe ngapi? Jana ilikuwa tarehe 20 nafikiri.
Ilikuwa tarehe 19.
Jana tarehe 19, uchukurudisha hiyo tarehe 19. Unaona sasa period ni ndogo sana. Alafu kibaya zaidi, kanuni zinasema ili upate wadhamini wanaokutambua wasizidi watano. Sawa? Sasa kidemokrasia, Karia kama amekubalika na hivi vilabu agombee au aendelee kipindi cha tatu. Yaani yeye angekuwa muungwana kwa sababu alishapata nini? Support ya hivyo vilabu na wale hizo klabu mbili kubwa kwamba anastahili. Yeye angechukua hizo nafasi hizo hizo tano. Maana yake nini? Angechukua tano, maana yake hata na wengine wangejitokeza kwa sababu uchaguzi kuutangaza kila mtu atachukua fomu. Hata mimi ningeenda kuchukua fomu. Sasa yeye kuchukua tano, maana yake kazikomba zile zote alishazichukua awali. Kuja huku katupu, hamna kitu. Shida inakuja kama mmejua huyu kashachukua endorsement zote, udhamini wote. Kwa nini muutangaze uchaguzi? Maana wangetangaza tu jamani, uchaguzi upo lakini nafasi ya rais haigombewi kwa sababu kashaungwa mkono na wajumbe.
Ndio.
Ili wale wengine wenzangu mie wanatoka kuchukua fomu wasingehangaika. Wametangaza uchaguzi, watu wanaenda kuchukua fomu, wanalipia hela, alafu wanakwenda kule wanakwama. Hapo demokrasia ikufanyika. Maana yake nini? Maana yake yeye hata angechukua hizo tano bado angekuwa yuko kwenye mfumo mzuri wa kugombea Mr. Karia.
Ndio.
Kwa sababu nafasi hii ye Karia alitengeneza hayo mazingira, zengo lilivyoanzia Arusha, alitengeneza haya mazingira, inaonekana akijua kwamba katika uongozi wake vipindi viwili vimeisha, kwa vyovyote lazima atafanyaje, atapata wapinzani wa kugombea. Ndio maana kina Mangungu akaanzisha lile zengwe na nini na nini mpaka huyu bwana akajikuta amebeba zile endorsement zote 46. Sasa hapo kwa hawa ambao waliokuja nyuma, ambao kwenye mkutano ule haukuwepo, mnawanyima haki yao ya msingi ya kugombea, kwa sababu ili shirikisho ni la Tanzania, ili shirikisho la vilabu, ili shirikisho la watu wa mpira.
Ndio.
Sasa ikionekana hivyo, maana utakuwa umewanyima. Inawezekana hata Karia yeye mwenyewe akufanya hivyo, watu wameamua kumdhamini tu au akutengeneza mazingira, lakini kwa sababu yeye ndio yuko kwenye kiti kile na ndio asilimia kubwa yeye ndio anasimamia uchaguzi, yeye ndio anaendesha kila kitu, watu kwa vyovyote watamlaumu.
Ndio.
Sasa mimi kwa mawazo yangu, ingekuwa muungwana tu, yeye angeachilia hizo nafasi zingine, angesema hizi zingine wadiriti, basi zibaki nafasi tano ili wengine wapate hizo udhamini, ili uchaguzi huo uwe wake. Lakini kufanya hivi ndio maana unakuta watu wengine wanalipuka. Huyu anayekwenda mahakamani, anakwenda mahakamani kwa sababu ana haki ya kwenda mahakamani na anaenda kudai haki yake ya msingi, kwa sababu kwanza mmemchukulia hela yake 500,000, alafu mkijua kwamba zile nafasi zishafungwa, maana yake nini? Yaani mmeiminya ile demokrasia ya mtu huru kugombea. Sasa hapo ndio shida iliyotokea.
Ndio.
Sasa mimi sitaki kuwakosoa wanaolalamika, kwa sababu wanacholalamikia ni kitu cha msingi. Na ndio maana unakuta hata uchaguzi wa miaka ya nyuma iliyopita, huyu Ali Mayai Tembele alikosa wadhamini, alikosa sifa, akaingia kwenye uchaguzi, baadaye wajumbe wakaambiwa huyu akukamilisha fomu yake. Manake jamaa yule naye alikomba hizo nafasi hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa imeonekana kama mchezo unafanyaje? Unajirudia. Kipindi kile alizibeba hivyo zote, matokeo yake nani Matembele ikaonekana fomu yake ya kuomba nafasi imekosa baadhi ya wadhamini.
Ndio.
Akajikuta amepoteza sifa ya kuwa mgombea, akushinda. Sasa hii ni kama mipango, ni kama zengwe. Kibinadamu kabisa, yeye angechukua tu nafasi tano afu angesema hivi, yoyote anajisikia kujitokeza ajitokeze. Ndio hivyo. Lakini mimi nirudi tena. Naona shirikisho sasa linataka kuleta shida nyingine. Kwa sababu gani? Tumetoka kwenye vulugano kati ya bodi ya ligi na Yanga, bodi ya ligi na Yanga na TFF nini nini nini. Maana wenyewe bodi ya ligi mpaka na shirikisho walishindwa kusuluhisha ule mgogoro. Mpaka rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nampongeza kwa dhati kabisa. Aliweza kuingia kwa mbinu zake, kwa hekima zake na upendo wake wa nchi yake, akaamua kusuluhisha. Ndio maana leo tunasikia hii dabi ipo tarehe 25. Lakini hii ipo kwa sababu ya nguvu ya mama. Ingelikuwa Bodi ya ligi wenyewe na TFF wamepanga huu mchezo, Simba wasingepeleka timu, ungekuwa sasa mchezo wa kuigiza. Sasa kwa hili linalotokea tena, hili nao msukosuko mwingine. Maana yake sasa wanataka tena kumwambia mama arudi tena atafute suluhu. Sasa halafu na mpira wetu kuupeleka mahakamani hauleti tija, unaleta aibu kubwa tena ndani ya shirikisho la mpira duniani. Alafu tumeambiwa watu wa FIFA wapo hapa wanafuatilia uchunguzi ni nani, na hili linajitokeza mbele yao. Mimi nafikiri wanasikia hilo, bado linaleta kasoro. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini, kwa sababu hivi pale TFF hakuanza Karia, wamepita watu wengi sana. Wamepita wengine waliondoka kwa mikiki, wengine waliondoka kwa kufungwa, wengine waliondoka kwa kutiwa ndani, wengine waliondoka na kashfa mbalimbali. Sasa isifikie kwa mazuri aliyofanya Karia ndani ya miaka sijui 8 sijui mingapi, ije kumharibia sifa sasa hivi. Kwanza kwa mgogoro uliotokea, wa Yanga na bodi ya ligi akiwa kama rais na kutoa maneno yale magumu kidogo, yale peke yake yangeweza Karia kujitathmini na kusema mimi safari basi nisigombea, aache. Lakini kugombea na kugombea naye ni haki yake. Sasa unaona hii inayotokea, huyu anataka kwenda mahakamani, huyu anataka kwenda hivi, alafu itaonekana wale wapiga kula wote kula zikimwongea Karia, wengine wakapata kula mbili, wengine wakapata kula tatu au moja. Maana unaweza kufanyika mchezo tu, wao wasipate kabisa. Itaonekana huyu mtu aliandaliwa. Sasa kama tunatunga kanuni, sisi watu wa mpira tunatunga kanuni, alafu kanuni zenyewe zinakuwa mbovu namna hii, basi tutakuwa mpira tunaukwamisha. Watu watashindwa kujitokeza kugombea nafasi hizi, kwa sababu mtu akikaa mahali atabidi ang'ang'anie tu kukaa mahali. Sasa hii inaleta shida. Yaani inaleta shida sana. Mimi inanisikitisha sana na sijui tuseme nini. Lakini sasa kuna wengine nasikia wameenda mpaka wizarani, baraza la michezo, wanataka uchaguzi usimamishwe. Na mimi kusema ukweli kabisa, kwa mawazo yangu na mtazamo wangu, sio mbaya uchaguzi ukasimamishwa kwanza, ili kuwe, yani tusifike huko tutakofika. Maanake tukifika huko uchaguzi umechaguliwa, alafu watu wakaweka court injection order ya kumzuia uchaguzi usifanyike, sasa hapo tumeharibu. Kwamba mpira wetu tumeanza kupeleka mahakamani, mpira wetu tumeanza kupeleka huku, na FIFA haitaki vitu vya kimahakama. Unaona? Sasa hii tunakuelekea, mimi nafikiri bado tunatakiwa kuepusha mpira wetu kwenye majanga hayo. Mimi ni kuna jicho naliona, tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye bani ya kufungiwa. Yaani naona kabisa kwa haya mambo yaliyotokea juzi, FIFA wanachunguza na hili tena linaanza kutokea, tutafikia hatua moja mbaya sana. Alafu unaweza kukuta vilabu vyetu havishiriki mashindano ya kimataifa, nchi yetu haishiriki mashindano ya kimataifa kwa sababu ya ujinga au ubinafsi wa watu baadhi ya watu. Kama wewe ni kiongozi bora, mimi siku zote naamini kama ni kiongozi bora, yani uhitaji nguvu nyingi. Kama umeshika, kama manake kipindi kile mpaka Yanga au na Simba wanasema Karia wanampendekeza. Kipindi kile haya matatizo yalikuwa bado hayajatokea. Lakini kuna vitu vimetokea hapa vya kijinga kijinga kati ya bodi ya ligi na TFF. Ndio maana watu wakasema huyu bwana sasa hata kama tulimsupport, hata kama pale Yanga au Simba kama walimsupport, sasa hivi sidhani kama watamsupport tena. Kama Yanga nikiangalia engineer alijiingiza naye kumsupport, lakini sasa hivi kwa hali iliyotokea sidhani kama ana kauli tena ya kumsupport. Au ukiangalia kama Simba wenyewe kuna baadhi Simba wanamsupport. Maana nimemsikia mtu mmoja, unajua mpira wetu kwa nini unaharibika, nimemsikia mtu mmoja wakati huyu nani Almas Kasongo wameondolewa na Mguto. Tena nimemsikia kiongozi mmoja wa bodi ya klabu moja ya Simba, jina siwezi kustaki kumtaja, kwenye mitandao. Yani anaonyesha kabisa, anasema nyinyi mnasikitika kuondoka, anawaambia Simba wenzie, mnasikitika Karia kunani Mguto kuondoka na Almas Kasongo, mnasikitika nini nyinyi watu wa Simba, wakati Almas Kasongo ni Yanga, Mguto ni Yanga. Sasa si afadhali waondoke kwa sababu wale ni Yanga, si nafuu waondoke kuliko akiondoka Kidau au na Karia. Unaona mpira sasa umeshaharibika. Yaani mtu wa mpira anajulikana na heshima yake, anaongea maneno kama yale, alafu yanatambaa kwenye media kwamba yeye anaona wale kwa sababu Simba na Yanga wale walivyoondolewa ni sawa, anasema wale si Yanga wenzao, wakiwatoa sawa. Sasa hebu angalia kiongozi kama huyo. Hapo kweli kuna mpira? Hapo hakuna mpira. Kwa sababu bodi ya ligi au hizi nani hizi hii TFF, utake usitake, Lazima ataongoza kiongozi wa upande mmoja au mwingine, hasa Yanga au Simba. Maanake hata mimi sidhani kama kuna kiongozi akasema yeye Azamu, yeye sijui Prison. Asilimia kubwa Tanzania tuna Uyanga na Usimba. Kwa hiyo miongoni mwao lazima atatokea, tofauti na nchi kama Zambia, tofauti na nchi kama Kenya, tofauti na nchi kama Burundi. Yaani sisi tuna asili ya kupenda mpira wetu wa Usimba na Yanga. Sasa angalia mtu anavotoa ile nafsi yake, kauli yake anaitoa kutoka moyoni, anatengeneza ule ubaguzi wa kuonekana kwamba Yanga wakitolewa sawa, Simba wakibaki sawa, au wakibaki Kidao na Karia sawa, vibaya. Anasema vibaya wangemtoa Karia na Kidao, Simba mngekuwa na haki ya kulalamika. Sasa hebu angalia, huyu ni kiongozi mkubwa ndani ya bodi ya nani, kwenye bodi ya ligi sijui huko Simba, anaongea maneno kama haya. Sasa mimi imenisikitisha sana. Sasa ndio haya mambo yanayofanyika. Ndio maana anasema hivi, kwa kitendo hichi cha Karia kinachomkuta sasa hivi, watu wanataka sijui kushtaki, watu wanataka kusimamisha uchaguzi kwa sababu wanapata sapoti kubwa kutoka Simba. Na mwanzilishi wa hoja hii ya kusema hivi Karia aendelee miaka mitatu imeanzishwa na Mangungu. Sasa uweze ukajua Mangungu na yule waliteta nini, waliongea nini. Ndio maana akamwambia basi mimi nitakupa nafasi utoe hoja tuone watu wanavunga mkono. Sasa wajumbe kule Arusha washalipwa maposho, wamefurahi nini, wamepewa bia, wamezinywa, wamefurahi, nini, wamelala hoteli nzuri. Sasa wewe unafikiri pale kwenye kikao watafanyaje? Wanapitisha. Kwa hiyo wamempitisha. Ukiangalia Karia anakosa, maanake kapitishwa, kategeza mazingira, alafu yeye kama hayupo huko wanamsakama.
Ndio.
Sasa angelijua Mungu angemsaidia kumpa mawazo ya ziada kwamba mimi endorsement nitachukua 5 au 6, alafu zingine au 7, alafu zingine niziache, kama atajitokeza mtu kugombea agombee. Shida ndio imeanza hapo. Kwa hiyo hapo ndio shida ilipoanza.
Kwa hiyo haya makosa ambayo yameendelea ni TFF wamesababisha. Ndio maana Karia amepewa nafasi kubwa kuchukua endorsement kubwa.
Hayo makosa yamesababishwa na TFF wenyewe. Kama kweli walitengeneza mazingira, mazingira hayo ya kusema kwamba Karia aendelee kubaki. Mimi ni miongoni wa watu ambao nimemsupport sana Karia. Karia nilisema katika kipindi chake amefanya mambo makubwa zaidi ya viongozi wote waliopita TFF. Karia kusema kweli, tuache unafiki, tuache nini, amefanya mambo makubwa sana mpaka timu zetu kushiriki, kufika hatua nzuri, nini na nini, kuwa ligi bora, nini na nini, chini ya uongozi Karia umefanyika. Au wengine waliopita japokuwa walikuwa na uongozi mzuri, lakini kimpira tukupata maendeleo kama haya. Karia amefanya, lazima tukubali. Lakini kwa hili zengo lililotokea juzi hapa, zegezege limeleta taharuki, au sio? Kidogo heshima yake imefanyaje? Imepungua. Lakini yale mazuri bado. Na kama amepungua, maana yake watu wanapotokea mazuri utayafanya mengi, ukija kufanya dosari dogo tu, hasa kwenye kipindi kile cha dabi ile kuahirishwa, limeleta shida, kila mtu amemwona Karia hafai. Mimi binafsi nasema ni kiongozi mzuri, hana shida. Lakini mazingira yaliyotengenezwa mpaka yeye kubeba endorsement zote za udhamini kuwa yeye peke yake na kubakisha moja, hiyo ndio imemletea aibu nyingine. Sasa wale wanaolalamika ni haki yao ya msingi. Mimi naisupport kabisa, ni haki yao ya msingi.
Ni haki yao ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoona Ally Mayay Tembele ni mara mbili mfululizo na mara nyingi watu wamemzungumzia, huenda yeye akiingia atafanya mabadiliko mara mbili ya Karia kwa namna vile walivyokuwa wanachukuliwa maelezo kabla ya kuchukua fomu.
Kwanza niseme Ally Mayay Tembele kwa sifa anazo. Moja, Ally Mayay Tembele amecheza klabu kubwa. Amecheza klabu kubwa Yanga Africa, na huko alikoanzia alicheza Dodoma huko nafikiri. Alafu Ally Mayay Tembele amecheza timu ya taifa akiwa kama nahodha nakumbuka wa timu ya taifa. Ally Mayay Tembele ni msomi mzuri. Sina shaka kwenye elimu, ni msomi mzuri. Ally Mayay Tembele amekuwa mkurugenzi wa kwenye baraza la michezo. Ameteuliwa pale, ameshika pale Ally Mayay Tembele. Mpaka sasa hivi nafikiri yuko kwenye taasisi moja, nafikiri TANESCO. Lakini kabla hapo alikuwa tena kwenye viwanja vya ndege huko kama mtumishi wa umma. Kwa hiyo ni mtumishi, ni mtu ambaye ana weledi mzuri na mkubwa. Na sina shaka na yeye kugombea kwake, maana yake sifa hizo anazo. Na amecheza mpira, maana yake mpira anaujua.
Tofauti na wakina Karia, hata kama walicheza sio kwa sifa ya Ally Mayai Tembele. Na wagombea wengine na wakumbuka, yuko Mshinde Msola. Mshinde Msola ni doctor. Yule PhD yake ni ya mpira. Yaani yule ni kocha, amekuwa kiongozi wa mpira, amekuwa kwenye kocha, kwenye mambo ya Taifa Stars ameshiriki sana. Kwa hiyo ni watu ambao wabobevu. Na wengine miongoni wa wagombea si wajui kwa vizuri kama ninavyowajua hao wawili. Lakini Ally Mayai Tembele ni hata kama atachaguliwa hakuna tutachokupoteza. Kwa sababu ni mtu ambaye amenyoka. Amenyoka tu vizuri. Kwa sababu ukiona hata alivyokuwa anachambua mpira, alikuwa achambui hata kama Yanga anachambua kwa haki, kwenye msimamo mzuri. Yaani unamwona kabisa huyu anapenda balance. Kwa hiyo mimi sina shaka na Ally Mayai Tembele, sina shaka na Msola, na sina shaka na wagombea wengine hao. Wengine walishawahi kupita huko wakashindwa. Lakini tunao viongozi. Nilishawahi kusema mpira wetu tupate watu ambao wanaweza kuongoza, na Watanzania wapo wengi tu wa kutuongozea. Mfano hata walijitokeza kugombea TFF. Sasa hivi tunaambiwa kama tulivyoambiwa kwamba sio wa bodi ya ligi amesimamishwa. Wako hao. Hao hao. Kina Tembele hata kama wakikosa au kina Tembele kuwa masio, kuwa makamu wa kina Mso. Yaani wapo watu wengi wa Tanzania wengi, angalia walivyojitokeza. Maana hata bodi yetu ya ligi tukitaka kupata viongozi tunawapata vizuri tu. Wapo wengi wenye wadau wa mpira na wanaojua mpira na watu wa mpira wako wengi. Kwa hiyo mimi kwa kifupi sina shaka na Ally Mayai Tembele pamoja na wagombea wengine, sina shaka nao kabisa. Sio kwamba Karia ni professional sana. Yaani hakuna mtu anayo kwenye vyeo hivyo vilivyopo, vyeo hata vya serikali vya nini, hamna vya kwenda kusomea. Hakuna mtu anaenda kusomea sijui leo awe waziri, leo sijui awe rais, leo sijui awe waziri mkuu, hakuna. Hivyo ni kaliba ya uongozi mtu anakuwa nayo akiingia kwenye kiti, watu wengine anafuata nyayo za wenzake waliomtangulia, watu wengine anajifunza akiwa kazini. Mawazo yangu.
Naam. Na moja kati ya kitu ambacho kimeleta shida zaidi, ndio maana wanampiga vita sana Wallace Karia, ni kuhusu alivyokuwa kule Arusha kwenye chama cha soka, akiwemo Mangungu pamoja na Jemedari. Kauli ile ya Jemedari kusema kwamba huenda akawa kiongozi baada ya Wallace Karia kupita, huenda akawa mmoja kati ya kiongozi katika TFF ikiongozwa na Wallace Karia, na watu wamempiga vita sana Jemedari. Kwa kweli Jemedari anafaa kuwa kiongozi yoyote ndani ya taasisi na shirikisho la mpira letu la Tanzania TFF?
Mimi kwanza kusema kweli Jemedari simkubali. Mimi kama mimi. Kwa sababu Jemedari ana sijui ni msemeji, unajua kumsema mtu vibaya haipendezi. Lakini Jemedari mimi simkubali. Simkubali kwa sababu anaonyesha kabisa ni mtu mwenyewe yuko upande gani. Yaani anaonyesha kabisa. Sasa kama watu wana mimi naweza nikasema hizo ni tetesi za kusema kwamba Karia akipita Jemedari anaweza akawa kiongozi. Hizo mara nyingi zinakuwa tetesi. Sasa kama awe CEO, sijui awe nini, sijui nini, mimi naona kama tetesi. Lakini kwa knowledge ya kawaida Jemedari mimi alishapita hapo TFF kwenye vikazi kazi fulani. Mimi bado nina mashaka kwa sababu mimi kuongelea tetesi ni shida. Adha napenda kuongelea mtu nikiambiwa huyu ni one of the candidate anataka kugombea kitu fulani, ndio unaweza ukamchambua kwa ukweli. Lakini kwa tetesi unaweza ukatoa macho ukazungumzia tetesi, kumbe huyo mtu si ajabu hakuna wazo hilo. Sasa hizo tetesi acha zibaki kwa tetesi, lakini mimi kama mimi kuniambia Jemedari aje kuwa CEO, sio aje labda kuwa makamu wa rais, kwa sababu makamu wa rais anateuliwa na nani? Na rais wa TFF akichaguliwa. Na CEO anaajiriwa na rais atakayechaguliwa. Sasa kama yeye mpango wake kupandikiza watu wao, kama atapita itamweka kwenye hali ngumu sana, kwa sababu Jemedari Saidi kashatengeneza uadui na nani? Na Yanga. Yani kuna hali fulani ambayo wana Yanga wamkubali na mimi mwenyewe simkubali. Sasa hiyo itakuja kuleta shida. Sasa mimi ningeshauri tu kama yeye anaupenda huo uongozi na yeye anapiga chapuo nini na nini. Najua hapa mjini ukipata fursa ya kupata mahali pa kupata tonge lazima utengeneze mizengwe nini, si ajabu yuko ndo kwenye kampeni za kuhakikisha Karia anapita, it's up to him. Lakini mimi binafsi simkubali kwa sababu mtu wa mpira anatakiwa awe amekaa center, wa huku wa kwake, wa huku wa kwake. Unasikia? Ndio maana kuna wakati fulani Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete aliyowazungumza kwenye mkutano wa Yanga akasema Kama wewe ni kiongozi wa nchi au kiongozi wa mpira, ukiwa unaongoza hizo taasisi alafu ukiwa wale wote unaoongoza ujue ni wa kwako. Sasa ukaonyesha upendeleo kwa upande mwingine, wewe watu watakushangaa. Sasa hiyo mimi nafikiri ule usia mzee aliutoa vizuri sana. Aliutoa vizuri. Sasa kuna wengine wako hivyo. Mimi ndio Karia namchukulia ni Simba, lakini ana asilimia kubwa akaonyesha direct ana mapenzi ya Simba, akaonyesha direct anafanya hivyo hivyo vya usimba usimba. Ni shida tu za uongozi wa bodi ya ligi vilikuwa vinaleta shida. Lakini kama Karia anataka awe na amani, awashauriane na kamati ya uchaguzi. Na hiyo kamati yenyewe ya uchaguzi mimi naiona kama kidogo nayo kama ya kinafiki. Kwa sababu kamati ya uchaguzi ile ambayo imeundwa na TFF yenyewe, yani kwa hili lililotokea, wao ndio walikuwa wa kwanza kumshauri Karia, bwana hizi, kwa sababu watu wanachukua fomu, wao ndio waliotangaza uchaguzi. Mimi na hakika wale watu ni wasome, wana akili vizuri tu, walikuwa na uwezo wa kushauriana kusema basi hii endorsement ya Zakaria zipungue wala zisisomeke, hata kama alikuwa amedhaminiwa wazipunguze ziwe 5, wengine wachukue. Hii kashfa isiendelee kutokea. Hatuwezi kwenda, tumetoka kwenye mgogoro wa Yanga na bodi ya ligi na TFF, leo tena turudi tena kwenye uchaguzi na wanaogombea wengine watu wa Yanga. Sasa shida itakuwa inaendelea pale pale, na huku watu wa Simba wanainuka. Leo nimemwona kwenye mitandao watu wa Simba wana nani? Wanasema sisi akichaguliwa Karia tunamuunga mkono, wanafurahia. Sasa unaona kuna ubaguzi wa pande mbili zinaleta shida. Na mpira wetu hautakiwi. Zamani haikuwa hivyo. Zamani haikuwa hivyo kabisa. Mimi namkumbuka mzee Said El Mamli alikuwa anaongoza ule mpira. Mimi mpaka yule mzee anafariki sikujua yuko Simba au Yanga. Kabisa kabisa sikuwahi kujua Simba Yanga. Nimemwona Tenga, najua Tenga amecheza mpira Yanga, lakini kwa hisia kawaida unaweza kusema huyu mtu Yanga. Lakini hakuwa anaonyesha kabisa vitu vya fulani. Wamepita ukina Malinzi sio alikuwa Yanga nini na nini, hatukuona hivyo vitu. Sasa kuna shida hapo. Mimi nafikiri lazima wajitafakari. Tunavotoa maoni haya na wana kina Karia wanatusikia, na hiyo kamati ya uchaguzi inatusikia. Wajaribu kupunguza hizi shida kwa mpira wetu. Wapunguze hizi shida, tunakuelekea sio kuzuri. Tunakuelekea sio kuzuri. Waende mahakamani, waende wapi? Watu wa FIFA wapo hapa nini na nini. Yale yale tunarudi. Viongozi wa mpira wanapelekwa mahakamani. Tuna AFCON. Tuna CHAN. Nani wanahost hivyo vitu kuwapokea haya maandalizi? Kuna pesa zitaletwa kwa ajili ya haya maandalizi. Shirikisho ndio linatakiwa waende baadhi ya vitu wavisimamie. Sasa kama anaanza migogoro, Karia yuko mahakamani huku nani vitu vitaenda? Maana tutapotezeana wakati. Wajaribu kukubali kusema tu, hata wakitoka za jamani pale tulikuwa hivi, Karia aliungwa mkono, basi kutoa demokrasi endorsement zingine tunaziachia. Uchaguzi uongezwe mbele, usogezwe mbele. Mambo yangeenda vizuri.
Mambo yangeenda vizuri. Bwana mzee.